Spm Buzz.
How are you guys feeling? You guys are part of the first Creative Economy Forum ever collaboration between US and Kenya. Mnafeel aje? You're part of the few creatives ambao wamekuja hapa leo.
First and foremost, it's a privilege to be here, just to be in the company of fellow creatives, across the creative ecosystem. That's a beautiful thing. Number two, it is a move in the right direction. Because ilikuwa ngumu kidogo, unapata lazima mzoeane na msanii ndio ifike place mnaweza discuss vitu serious. Sasa hii spaces kama hizi zikifunguliwa, hata tukipatana wapi, tukikula vitu gani, inaweza kuwa ni conversation tunaweza have.
Yes. Wait.
Alafu pia si tulikuwa tuna have na wasee wengine. It's good to know that everybody is having that conversation and is seeing the need and the importance of having that conversation. So it's a blessing.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Now, given an idea to pitch to an investor who is part of this creative economy, unaweza pitch idea gani?
At the end of the day ni venye tumeambiwa kila brand unatafuta tu kitu na suit brand yako. Kila investor obviously ana look for different opportunities. So whatever unaweza taka, hiyo ina depend na venye umecurate nitasemaje talent yako. But mostly kani msichana just invest in the industry, we should focus on the infrastructure. Just making sure kujua tu do inatoka wapi, inaenda wapi, inarudia nani, are we getting our money where we need to. Kama hizo conversations za kukosa kupata money from all these mobile subscriptions and stuff, ni conversations tumekuwa tukipush for a while, na wasanii wengi pia hizo stories za kusema pesa iko kwa streaming, most of them tu ni juu hawajui, hakujai kuwa na forum kaa hizi, msee hata jui kupata IP ya ngoma yake inapatikanaje. So I'd love investors more. Oh, kwa hiyo inaitwa nini, advocacy ama inaitangwaje, kuadvocate, waadvocate tu, yani watu wafunzwe wajue do iko hapa juu most of them si eti ni watu wajui tu, watu wajui.
Inaitwa advocate, eh. Kweli, kweli. All right guys, as we wind up, tuambieni collaborations naona mmezifanya nyingi sana. Na pia unajua watu walisema mmeimba umaskini, mapenzi, mkadiversify pia. Mnahisiaje mkiona pia wameichukulia vizuri the kind of music that you guys are doing even now?
Manze inabamba, manze inabamba. Kwanza umesema hivyo umenikumbusha juzi tulikuwa Kitenge Fest. Manze Kitenge Fest was a blessing because watu walikuwa ni mangoma word for word. Hiyo kitu me, I like it never stops exciting me and surprising me. So to have Kenyans accept us, our work, our talent, listen to our music, consume it, we are very, very grateful. Very grateful.
Yeah.
Yeah.
Na collabo next ni na Sabato.
So inabamba.
Ngoma next inakuja tunaimba na Sabato, tuliona ni msanae.
Sabato!
Hamjafanya challenge hiyo ngoma yake bado?
Mimi nishapost.
Yashafanya.
Umepost?
Bro, mimi nakwambia mimi ni hater wa Sabato. Ile unajua kama kuna hater wa Sabato Nairobi ni mimi.
Ni wewe. Usanii yake unaona itafika wapi akiendelea?
Bwana, that's not the point.
Mi naona itafika, mi naona itafika mbali, but that's not the point. Sabato huja post content, rudi online.
Bwana Sabato hajaongea for 6 days bwana. Sabato, say something. Is everything okay at home?
Labda anawapangia.
Apange nini?
Apange nini?
Enda home.
Ni nini career yake?
Aende home.
One video career yake yote.
Aende home. Unaona use unasikia vitu anaongea kuhusu wasanii bro. Omse ni the worst critic ever. Unajua, for you to be a critic, you need to give someone a problem and a solution. And also the way you convey is very important.
The message, but because we are artists, we are sensitive people.
Juu, manze mimi ni msanii. We are very sensitive. Umse anaenda kutu bullshit all the time. Unajua? So sasa tunafurahia sana yanafanyika kwake.
Wacha guy.
Unajua alisema Butita ameajiri ma video vixen.
Bro, sina kushow umse anaga bro, aende huko akaimbe.
Na
Atuta huko wewe unaenda.
basi
Aende na huko. Aende na huko bala.
So
Nadhani amesikia.
Mimi siwezi mhurumia.
Iko best. Asanteni sana guys.
thank you.
Spm Buzz.